Kwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hapa bwana wameweza kuja na kuanza kuoneshana mahaba yao kwenye nyimbo ya Mbosso. Mbosso bwana akaweza kuachia kionjo chake cha nyimbo mpya ambayo anatarajia kuitoa, kionjo ambacho kimefanya vizuri kweli, watu wametokea kukipenda sana, na watu wanamwambia Mbosso bwana afanye namna aweze kuachia video haraka na mapema, hiyo huo wimbo aweze kuachia haraka na mapema. Unasikia hapo ni vinanda tu hapo, hatari kweli kweli, unakwambia usitume mtoto ndugu yangu. Ayeyeyeyeyeyeye, ngoma fulani hivi
Dar es Salaam.
wanakwambia kuicheza hii mpaka ndugu yangu usiwe na njaa. Kama we ni baba mwenye familia unatakiwa umeacha pesa nyumbani.
Moto moto
Kama we pia ni single unatakiwa uwe na hata 50,000 mfukoni,
liwalo na liwe,
la sivyo uweze kusikia radha hii ngoma.
leo namtangaza,
Utakiwi kuwa na shida kabisa,
sitaki nishauriwe,
kwa sababu ngoma fulani hivi ya kidoni zaidi.
Namtangaza
Alafu utakiwi pia kuwa na stress,
huyo
yaani maisha yako unatakiwa ufeel free.
hapa, huyo nampenda,
Hapa ndo naisikia radha hii ngoma,
huyo hapa, huyo
la sivyo aisee utaona kama ni wanakupigia simama dede
ananipenda.
uruke mkate wake.
Sijarogwa ndugu
Anasema dialogue na mtu yoyote yule,
yenu, ni mapenzi nayopatiwa.
habari ni mapenzi ambayo anapatiwa.
Mwana kanipa kisamvu,
Amepewa kisamvu mwamba,
papatilo nyama ya njiwa.
kipapatio nyama ya njiwa.
Huyo hapa, huyo
Ngoma fulani hivi.
nampenda,
Mbosso Khan anasema anampenda sana.
huyo hapa, huyo
I say.
ananipenda. Sheba sheba sheba
Ndio maana nikakwambia ngoma bwana, utakiwa kuwa na stress kabisa yani.
sheba.
Utakuwa free, uenjoy maisha. Sasa hapa bwana, baada ya Mbosso Khan kuwa amepost hiyo ngoma, Zuchu akaja tu akasema kuwa huyu hapa huyu nampenda, akaweka emoji ya moto. Diamond Platnumz akajitokeza chap chap na kumwambia Zuchu yuko wapi, alafu akaweka emoji ya kujiuliza. Sasa hapa manake Diamond Platnumz amehisi jimbo lake Mbosso anaweza akalitawala ghafla, kwa sababu Zuchu anasema huyu hapa huyu nampenda. Diamond Platnumz akasema yuko wapi unayempenda huyo? Yakaja akasema Zuchu nani huyo? Kwa sababu kwamba Zuchu mtoto mdogo huyo. Kwa sababu kwamba Zuchu sasa utampenda nani wewe, Simba ama Mbosso? Yasema kwamba Zuchu shemeji yako huyo. Yakaja akasema Zuchu moto Mbosso noma bwana. Kwa sababu kwamba Zuchu nani unamtaka Simba sio nyie. Mbosso anajua mpaka ana kela. Yakaja akasema Zuchu we ni moto na kukubali pia dadangu. Kwa sababu kwamba dadangu, hebu tueleze ni yupi unayempenda, ni Simba Dangote au ni nani? Yakaja akasema Zuchu Simba na kuzoom tu mai Zuchu. Anasema shinda tuzo mama, utupe raha Tanzania. Yakaja akasema Zuchu zunguka mama zunguka. Kwa sababu kwamba Zuchu unampenda nani? Yakaja akasema Diamond Platnumz akaja akasema yuko wapi huyo? Yakaja akasema huyu hapa Diamond Platnumz, vipi mbona kama umepagawa? Diamond Platnumz watu wanaona kama Hamisi jimbo lake. Yakaja akasema kwamba wanakujua Chibu, acha wazimu. Yakaja akasema pia, kaja akasemaje Diamond ni wewe huyo, hata usiwaze kabisa, kwa sababu kwamba Simba na kuona brother. Yakaja akasema tulia bigi tulia. Yakaja akasema Diamond anayependwa yupo Mbweni. Yakaja akasema Diamond ni wewe bwana. Yakaja akasema Diamond haya bwana Chibaba. Yakaja akasema Chibabu na wivu, kwa sababu kwamba tayari Umepewa cheni vunga brother. So anamwambia Diamond Platnumz kwamba Zuchu tayari kashamweka kwenye cheni. Kwa sasa kwamba Simba kaunguruma. Akaja akasema kwamba Diamond anasema kwamba yani wewe unaiweza. Kwamba yani wewe unamuwaza Zuchu tu muda wote. Kwa sasa kwamba do ila kaka fanya wewe bwana, tumechoka kusubiria. Anasema kwamba anasema ndinga zote zile bado tu hujaona. Yakaja pia akasema kwamba Diamond basi amekosea kaka, pengine ni wewe. Kwa sababu kwamba Zuchu mbona Wasafi wote mmepwatuka. Anasema kwamba bado sana kwa yule kaka yenu. Hapa naona Wolper akaja akasema kwamba nipo pale niiteni mbwa. Mie nisiporudia hii ngoma mara 70 leo. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema kwamba unajua bwana Balaa Mbosso. Ezekiel akaja akaweka emoji ya moto, Quindalini akaweka emoji akasema kaka we utatuua. Huyu hapa mwingine Quindalini sijui kwa nini hatoi ngoma siku hizi jamani. Shabakiza kucomment tu kwa wasanii wenzake. Yeye ngoma wala sijui ndo ameshaachia muziki, wanastafugu kimya kimya watu. Anasema pia hii ngoma haitoi sasa. Anasema mniue. Aise, ngoma fulani hivi kali sana aise. Ngoma fulani hivi kali sana. Nasema ni kali sana hii.
Dar es Salaam.
Maana kionjo kidogo, lakini watu huko TikTok wanakwambia utazani imetoka yote.
Moto moto moto,
Watu wameshaikubali sana yani.
liwalo na liwe,
Wanasema liwalo na liwe,
leo namtangaza,
leo lazima mtangaze.
sitaki nishauriwe,
Hataki ushauri wa mtu,
namtangaza.
lazima mtangaze. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.